Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alfajri fi jamaa, yoyote yule atakayeswali swala ya alfajiri jamaa, thumma qa'ada yadhkuru llaha, kisha akakaa msikitini akileta dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua litakapochomoza, thumma salla rak'atayn, kisha baada ya hapo akaswali rakaa mbili za sunna ya duha, kanat lahu kaajri hajjatin wa umra, atakuwa sawasawa na ibada hizo alizozifanya ni sawasawa na mtu aliyofanya haj na akafanya umra. Na Mtume akasema tammatin tammatin tamma, yani ni ibada ya haji na umra zilizokamilika. Kwa ndugu yangu Muislam, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta ibada hizi za sunna, hususan katika masiku haya matukufu na haya yanayokuja, yana fadhila nyingi. Ni wachache ambao wanapata nafasi ya kwenda umra, ni wachache miongoni mwetu ambao wameitwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda haji. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukidiriki kuswali jamaa msikitini katika salati al-fajr na usiondoke, na ukakaa msikitini ukaleta adhkar, ima ni kusoma Qur'ani au kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala au kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza, na baada ya jua kuchomoza ukanyanyuka tena ukaswali rakaa mbili za duha, malipo yake ni sawasawa na mtu ambaye amekwenda haji au amekwenda umra. Tamma tamma tamma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia mara tatu kuonyesha kwamba hutopunjwa hata kitu kidogo, yani yule aliyokwenda haji na umra na wewe thawabu zenu zitakuwa sawa sawa. Lakini hii haikufanyi kwamba usiende haji au usiende umra, la, tunazungumzia fadhila ya amal ambazo mja anazipata kwa kutekeleza ibada hizi za sunna katika masiku haya matukufu.